Rais wa Marekani Donald Trump amezungumzia hali ya mvutano unaoendelea kati ya Marekani na Iran, akieleza matumaini yake kuwa mgogoro huo unaweza kufikia tamati katika kipindi cha wiki chache zijazo.
So to those countries that can't get fuel and which refuse to get involved in the decapitation of Iran, we had to do it ourselves.
Akizungumza kuhusu hali ya usafirishaji wa nishati duniani, Rais Trump alizungumzia pia njia muhimu ya baharini ya Strait of Hormuz, akisema kuwa njia hiyo inaweza kufunguka kiasili mara tu mapigano yatakapokoma, licha ya kuwa imekuwa na changamoto za usalama kutokana na mvutano huo.
I have a suggestion. Number one, buy oil from the United States of America. We have plenty so much. And number two, build up some delayed courage. Should have done it before, should have done it with us as we asked.
Kauli hiyo imetolewa wakati ambapo bei za mafuta duniani zinaendelea kupanda, hali inayochangiwa na usumbufu wa usafirishaji wa mafuta kupitia njia muhimu za kimataifa pamoja na hofu ya kupungua kwa usambazaji.
Go to the strait and just take it, protect it, use it for yourselves. Iran has been essentially decimated.
Wakati huo huo, baadhi ya washirika wa Marekani wameendelea kujitenga na uhusika wa moja kwa moja katika operesheni za kijeshi, hali inayozidi kuongeza mjadala kuhusu mgawanyo wa majukumu katika usalama wa kimataifa.
The hard part is done, so it should be easy. And in any event, when this conflict is over, the strait will open up naturally.
Wachambuzi wa masuala ya nishati na siasa za kimataifa wanasema hali hiyo inaweza kuendelea kuathiri uchumi wa dunia, hasa ikiwa usalama wa njia za usafirishaji wa mafuta hautaimarishwa kwa haraka.
It'll just open up naturally. They're going to want to be sell oil because that's all they have to try and help.
Mimi ni Magdalena Emmanuel, asante kwa kutufuatilia.
Resume the flowing and the gas prices will rapidly come back down.